Sehemu ya 30. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 30. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 30, tujikumbushie tu sehemu ya 29 tulipoishia. Sehemu ya 29 tumeona Malaika akiwa ameenda nyumbani kwa kina Madeline, na familia kina Madeline walivyomuona walianza kumshambulia, na dada yake Madeline ambaye ni Maria alikuwa akitaka kumpiga. Je, Malaika atatoka salama nyumbani kwa kina Madeline au itakuwaje? Kujua yote hayo, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 30. Baada ya kumuona Malaika, walianza kumshambulia kwa maneno machafu, huku Maria akipandwa na hasira zaidi na kutaka kumpiga. Ilibidi mzee Kapinga atumie busara sana kwenye lile swala, maana hawakutaka tena kumsikiliza Chacha anasema nini. Hasira zao zote walihamishia kwa Malaika. Kitendo kile kilimkera sana Chacha na kutaka kuondoka, lakini baba yake mdogo alimtuliza na kumsihi asifanye hivyo. Kwanza naomba kila mtu aketi kwenye kiti chake, Mzee Kapinga aliongea, kwani kila mtu alikuwa amesimama na kumshambulia Malaika. Mzee Kapinga na Chacha walifanya kazi ya ziada kumwokoa Malaika, kisha aliendelea. Tupo hapa kwa ajili ya kumaliza haya matatizo na sio ugomvi tena. Mmemkosea sana Chacha. Hamjui kwa nini amekuja na huyu binti. Badala ya kumsikiliza mnaanza kumshambulia. Ni kweli ana makosa, lakini mkumbuke huyu ni binadamu. Kati yetu hapa ni nani mkamilifu? Ni nani hajawahi kumtendea mtu ubaya? Maneno ya busara yalitoka kwenye kinywa cha Mzee Kapinga, yalipunguza hasira walizokuwa nazo, kisha aliendelea. Lakini mkumbuke, asingekuwa huyu binti kupanga tukio hilo, sidhani kama leo tungekuwepo hapa. Na sidhani kama tungekuja kukutana na Chacha. Tulimtafuta Chacha zaidi ya miaka 5 bila mafanikio. Tulimwomba Mungu sana na kufunga kwa ajili ya Chacha, lakini Mungu kaja kutujibu sasa kupitia huyu binti. Kwa hiyo naomba tumpe nafasi ya kumsikiliza huyu binti. Tusipende kuhukumu, maana sisi pia sio wakamilifu. Mzee Kapinga alipomaliza kuongea maneno yale, Malaika alikuwa akilia tu kujutia uamuzi wake. Alijitahidi kuongea. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuomba radhi kwa kile kilichotokea. Ni mimi ndiye nilihusika kupanga tukio lile na sio Joseph. Nilifanya vile nikiamini Madeline ndiyo chanzo cha mimi kumkosa Joseph, lakini nimegundua sio kitu cha kweli. Nilimpenda sana Joseph na nilijitoa kwa kila kitu kwa ajili yake. Nilimuonyesha wazi kabisa kama nampenda, lakini moyo wake na akili yake ilikuwa kwa Madeline. Sikukata tamaa kabisa naye. Niliamini siku moja atakuja kubadili mawazo yake, lakini niligundua anampenda sana Madeline na siwezi kulibadili hilo. Hivyo baada ya kutekwa kwa Madeline, Joseph alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha Madeline anapatikana. Siku nzima alikuwa akizunguka kwenye vituo vya polisi kujua taarifa zozote zimepatikana kuhusu Madeline. Niliumia sana siku aliyokamatwa kwa kosa ambalo hakuhusika. Ndio maana nipo tayari kusimama mahakamani na kusema ukweli kuwa Joseph hahusiki na kitu chochote. Pamoja na kwamba hanitaki, lakini mimi furaha yangu ni kumuona yeye na furaha na kutimiza ndoto zake. Malaika alikaa kimya kidogo huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Alisimama na kwenda alipokuwa ameketi Madeline na kumwambia, naomba unisamehe sana rafiki yangu, nakiri kosa langu mbele yako na kwa Mungu wangu. Sitorudia tena kitendo kwako na kwa mtu mwingine. Madeline alikuwa akilia tu muda huo. Maneno ya Malaika yalimuumiza sana. Alijiona na madhambi sana kwa kutojali upendo wa Joseph aliyomuonyesha. Madeline alisimama na kumkumbatia Malaika huku wote wakilia. Alimwambia, Nimekusamehe Malaika. Najua ulifanya yote kwa sababu ya upendo uliokuwa nao kwa Joseph. Sina kinyongo tena na wewe. Nimesahau yaliyopita na sasa naangalia maisha mapya ya mbele. Kuwa na amani ya moyo. Malaika alishukuru kwa kumsamehe. Kisha aliwaomba ndugu zake wote msamaha kwa kitendo chake. Mzee Kapinga aliongea kwa niaba ya familia na kumwambia, tumekusamehe kabisa kwa kuwa umeonyesha kujutia kosa na pia umekiri mbele ya Muumba wa mbingu na nchi. Siku zote ukweli humweka mtu huru. Kuwa na amani binti. Baada ya kumaliza, alimkumbatia kuonyesha ishara hana kinyongo naye. Pia alishukuru kwa kumsamehe. Kisha Mzee Kapinga aliendelea, naomba kuchukua nafasi hii kuwapa somo nyewe vijana, maana mshakuwa watu wazima na muda sio mrefu kila mtu atakuwa na familia yake. Katika maisha ya mahusiano, uvumilivu unahitajika sana. Pia ni ngumu sana kumpata atakayekupenda kama wewe unavyompenda. Naomba hili liwe funzo kwenu. Alivuta pumzi huku akimwangalia machoni Madeline. Alivuta pumzi huku akimwangalia machoni Madeline, Maria, Chacha na Malaika. Kisha aliendelea, kuweni makini na watu mtakaowachagua katika maisha yenu. Msiache kumshirikisha Mungu ili awajalie kupata mtu sahihi katika maisha yenu. Walimshukuru kwa ushauri wake na kumwahidi kuufanyia kazi. Waliendelea kufurahi kwa pamoja kama familia, huku wakiendelea na mipango yao ni namna gani watamkamata Mankila na Dula. Mimi nilikuwa na shauri, kwa vile Dula alinitamkia kwa kinywa chake kuwa ananipenda, nitampigia simu na kumkubalia kuwa nimekubali kuwa naye kama mpenzi wangu, ila kwa sharti moja tu, kuhakikisha Joseph hatoki mahabusu. Alivuta pumzi kidogo na kuendelea, najua atakubali. Kisha nitamshauri tutafute kijana mmoja ambaye atakuwa kama shahidi atakayeshuhudia mbele ya polisi kuwa alimsikia Joseph wakati akipanga hilo tukio la utekaji na majambazi maeneo ya Mabibo katika mgahawa, na yeye alikuwa meza ya jirani yao. Dula hawezi nikatalia kwa kuwa ananipenda, najua atakubali na hawezi kutafuta mtu mwingine kumpatia kijana wa kufanya kazi zaidi ya Mankila. Nafikiri endapo ninachokiwaza kitafanikiwa, itakuwa njia rahisi sana kuwakamata kirahisi wote wawili siku hiyo. Malaika alijitoa muhanga kabisa. Alitaka Joseph awe huru na aendelee na masomo yake. Kwake yeye, hata kama itatokea amefungwa, alikuwa yupo tayari. Walikubaliana na mawazo yake na walimtaka afanye hivyo haraka iwezekanavyo. Pia walimtaka siku watakayokubaliana kukutana awape taarifa watakuwa wapi na muda watakaokubaliana kukutana ili wao wajipange na kuja na polisi ili waweze kuwakamata. Baada ya kukubaliana, Chacha na Malaika waliaga na kuondoka. Wakiwa njiani, Malaika alimshukuru sana Chacha kwa kumwezesha kuomba msamaha kwa Madeline na familia yake. Asante sana Chacha. Sasa hivi najisikia amani kabisa moyoni mwangu. Sasa hivi najisikia amani kabisa moyoni mwangu baada ya kuomba msamaha. Ila wewe ndio msaada mkubwa sana kwa jambo hili kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Malaika alimshukuru Chacha. Usijali Malaika. Pia nakupongeza sana kwa moyo wako wa ujasiri. Ni wanadamu wachache wanaoweza kukubali makosa yao na kuomba msamaha kama wewe ulivyofanya. Mungu akubariki sana, na nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe hadi mwisho. Waliendelea kuongea mambo mbalimbali hadi pale alipomfikisha kwao. Waliagana na yeye alianza safari ya kurudi kwao Kinondoni. Malaika hakutaka usiku ule upite. Baada ya kumaliza kila kitu, aliwatakia usiku mwema wazazi wake waliokuwa wakiangalia TV. Kisha yeye alienda chumbani kwake kwa ajili ya kumpigia simu Dula. Hakupoteza muda, alichukua simu na kumpigia Dula. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Dula atamwamini Malaika kama kweli Malaika anampenda? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.